Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa 101.1 Iqra FM, elimu na matendo. Mimi naitwa Sabrina Shaban. Hapa nipo katika msikiti wa Abubakar bin Zuberi ambapo leo tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2024, Shehe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke ameweza kuitisha kikao cha kuzungumza pamoja na wazee wa hapa mkoani Mwanza. Anataka kuambia nini ama anataka kuzungumza nini? Sote tutaenda kufahamu muda si mrefu, na hapo nyuma ndipo kikao hicho kinachoendelea, na twende basi tukafahamu ama twende tukasikilize ni kipi ambacho kinaenda kujadiliwa na wazee hawa pamoja na shehe wa mkoa wa Mwanza.
Kwa kweli sisi hatuna neno, yani kwa upande wetu hatuna jambo tuseme. Sisi tunataka kusikia kutoka kwenu wazee wetu. Mahala ambapo mnaona tunakwenda sawa, mtasema hilo linaenda sawa, na wala msichelee. Maana sasa nyie, sisi bahati mbaya iliyopo ilizoeleka huko nyuma, BAKWATA viongozi wanakuwa ni wale watu wazima. Sasa kwa kipindi hichi huyo kiongozi mkuu wa Waislamu, Sheikh wa mkoa, ni mwanenu, wengine mjukuu wenu. Timu yangu karibu yote, katibu, tutatambulisha, tutatambuana hapa baadaye. Naeleza kwanza. Umri wetu sio huo wa hivyo. Kwa hiyo mna nafasi leo, wala mtu asibaki na neno kifuani. Kama ana jambo atueleze kwamba ili hapa mnaenda sawa, ili mnakosea, ushauri wetu tunataka mwende hivi, Mwanza tunataka wewe hivi, katika ile ambayo tumeliona hivi. Kama kuna eneo litahitaji ufafanuzi, sisi watumishi wenu tupo hapa, tutatoa ufafanuzi.
Linalofuata baada ya ufafanuzi wa Sheikh, Sheikh ametoa fursa kwamba mnaonaje Mwanza yetu, maana nyinyi ni mashehe, ni wazee ambao mmewakilisha mkoa. Kwa hiyo kuwepo kwetu sisi hapa na Wamagu wako hapa, maana yake na Wakerewe wako hapa, maana yake Wamisungwi wako hapa. Tusisahau Ilemela. Sasa Ilemela ndio imejaa kabisa. Sasa tunawakilishaje watu Ukerewe, Misungwi na nini? Kwa hiyo wazee wale wote tutakayezungumza na wao tuko pamoja nao, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wao, wako karibu na mkoa. Nafikiri Sheikh, sijui niko sawa Sheikh? Asante sana Sheikh. Kwa hiyo mazungumzo yetu tulenge kama alivyotuambia, Mwanza yetu ikoje, watoto wetu wakoje, wakuu wakoje, shughuli zetu zikoje, tofauti yetu ikoje. Watu wana manunguniko mbalimbali mbalimbali mbalimbali, lakini sisi wazee tunawajibikaje kwenye manunguniko hayo, kwenye maono hayo, kwenye hitilafu hizo, ili tujenge mkoa tuwe kitu kimoja. Sheikh wa mkoa wa Mwanza mara kwa mara anapigania umoja, kwamba Waislamu tuwe wamoja. Kwa hiyo tutoe fursa hii sasa kwa mwenyekiti aweze kuwaulizeni mna nini, mmekuja na nini, mnashaurije mkoa, matatizo yetu, hitilafu zetu, heshima yetu, kukwazwa kwetu katika mkoa, kukwazwa kwa shehe wa mkoa. Mmesikia na mmeona. Leo tutoe tamko leo.
Jina langu mimi naitwa Jarufu Hamudi Kulindwa, natokea Masjid Taqwa Ilemela, Mwanza. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru kiongozi wetu mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nikisema mkuu wa mkoa sina maana mkuu wa mkoa wa kiserikali, hapana, nina maana Shekhe mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kuandaa kikao kama hiki muhimu sana. Vikao hivi vya viongozi kukutana na wazee ni muhimu sana, na mara nyingi mimi binafsi kila ninapopata nafasi ya kukutana na viongozi wa kiserikali huwa nawaomba wasisahau kuwa wanakutana na wazee katika sehemu wanazokwenda kukagua shughuli za maendeleo. Vijana wana miguu ya kutembea na kukimbia, lakini wazee wana tochi ya kumulika njia.
La kwanza ni michango ambayo tunatoa kwa Waislamu tunaombwa na ngazi za juu kuchanga. Ni vizuri michango hii ingekuwa na mrejesho. Kwa mfano, mchango wa jambo fulani tumefikia hapa, yale maelezo sio mpaka tufike huku, yapelekwe kwa viongozi wetu wa misikiti ili tupate zile taarifa na tupate hamasa ya kuendelea kuchanga, kwa sababu watu wanaona mbona tunachanga kila siku, hizi zinatumika wapi na wapi na wapi.
Napenda kuwaunga mkono wasemaji wa kwanza, sababu waliopita ndio mawazo yaliyokuwa kichwani mwangu, lakini hayo siyarejei. Lakini kubwa, mimi napenda kutoa shauri mbili. Kwanza nimuombe Shekhe wa mkoa kwa ratiba ambayo ametupa kwamba Mufti ametoa fikra za kuwaenzi, kuwaombea dua wazee wetu waliotangulia, wale wamelitumikia baraza na umri wao, na wale ambao bado wapo hai. Kwa tarehe ya Mufti aliyosema, kwa kuwa yeye ndio kiongozi wetu mkuu, sasa yeye ametangaza tarehe 21 mwezi huu. Sasa nimuombe shekhe wangu wa mkoa, sisi tusitangulie kwanza, watangulie wao, halafu sasa huku chini ndio kufate Mwanza na sehemu zingine. Huo ushauri wangu wa kwanza.
Asalamu alaykum wa barakatuh. Naitwa Juma Idi Sukari, mzee kutoka Shamsia. Sheikh, mimi nakupongeza kwa shughuli za kuita wazee, lakini sio hilo tu. Umefanya mikutano mikuu maalum, watu mpaka sijui huko kijiweni wanaitwa wa wapi, Sengerema, mkoa mzima wanakuja mkutano maalum wa mkoa. Unatoa taarifa zote za mapato, matumizi na maendeleo ya hapa, majengo na kadhalika. Hivyo tumeona katika uongozi wako. Kwa hiyo mimi nakupongeza na kuombea, yangu ni hayo tu, na hii ya kuita wazee pia ni miongoni mwa shughuli. So mimi nakupongeza kwa hilo.
Mheshimiwa Sheikh wa mkoa umejitahidi, na katibu wa mkoa, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri hayupo, niwape pongezi yenu. Ya kwangu ni hayo wazee wangu. Kumbukeni sana kwa wale tulikuwa tunakuja katika hili baraza. Mimi na miaka 40 ndani ya baraza nikiwa na wazee wangu walioondoka katika dunia hii, akiwemo marehemu Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Salum Fereji, lakini pia Mzee Sharifu, lakini pia marehemu Mzee Bara, lakini pia marehemu Mrisho Hamsini. Mimi ndio nimeanza na wale wazee nikiwa na umri wa miaka 25 mpaka leo na miaka 63 niko ndani ya baraza nikiwa na kijana wangu Sheikh Hassan Kabeke. Kwa kweli Sheikh umefanya, sio kama nakupongeza kwa kweli mwanangu, lakini umejitahidi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mpaka kusimamisha jengo la msikiti, lakini pia kututengenezea ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza. Asanteni sana viongozi wa mkoa.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nastahili nifute machozi ili nilishukuru baraza la BAKWATA pamoja na wafanyakazi wa BAKWATA kuanzia washehe wao na makatibu wao. Mimi kwa jina naitwa Asha Bakari. Nilipata huzuni, nilipata kudhalilika, lakini BAKWATA ilinishika mkono. Sina budi nitoe shukurani zangu za dhati, nikaombe niwashukuru sana kwa sana kazi wanayoifanya BAKWATA.
Iqra FM.